Bwana nisaidie tu. Hebu jikaze kidogo, tuendelee kidogo. Jikaze kidogo, tuendelee kidogo. Rafiki yangu, Mungu wetu yu hai. Mungu walipobatizwa batizo la Roho Mtakatifu hawakubaki na tabia ya zamani, hawakubaki na roho ya zamani, hawakubaki na uzembe wa zamani, hawakubaki na woga wa zamani, hawakubaki na hali ya wasiwasi wa zamani. Aisee, Mungu ni Mungu. Ukijazwa Roho Mtakatifu unakuwa mtu mwingine, giant wa kiroho. Hata kama watakuzungumza utayahesabu ni mafuta, hata kama watakutusi utayahesabu ni mafuta, hata kama wanakunena vibaya ndani ya huduma watakunena vibaya. Na niwaambie hivi, ndio maana Paulo anamwambia, hebu nisome kitabu cha Tesalonike, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5, maandiko yanasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Karibu. Ndio. Alafu yes. Bali wewe vumilia mabaya. Ninyi watu wa Mungu mnapenda kupata mema tu, mpaka hamtaki kusengenywa, hamtaki kuongelewa vibaya, hamtaki kutamkiwa yasiyofaa. Mungu, shetani hawezi kukuchagulia tusi. Shetani hawezi kukuchagulia kukusengenya. Shetani ni shetani tu, kazi yake ni kuharibu. Yaani kazi ya shetani ni tatu, ni kuharibu na kuchinja na kuua. Unashindwaje kuelewa? Mtu wa Mungu na unajikunja, nisiendi ibadani, wananiongea. Unataka aongelewe nani? Kama Yesu aliambiwa anatoa pepo kwa mkuu wa nani wa pepo, Beelzebuli. Na Beelzebuli lilikuwa ni jitu lenye kuwakilisha mapepo na nguvu za giza. Mkuu wa giza anaitwa Beelzebuli. Yesu anaambiwa hivyo, huyu anafanya hivi kwa ajili ya kuu la giza ni Beelzebuli. Ni hamna, niwaambie rafiki zangu, hamna. Hivi nyinyi sikilizeni niwaambie, Mungu akufute machozi ulilia. Maana siku hiyo Biblia inasema Mungu atasimama halafu atufute machozi. Wanaofuta machozi waliolia kwa ajili ya huduma, ambao hawakukata tamaa njiani, walizomewa wakaendelea mbele, walipigwa. Kwanza hapa hayupo aliyepigwa kwa ajili ya Yesu, hayupo aliyesimangwa mpaka akavuliwa nguo na kuaibishwa kwenye mitaa kwa ajili ya Injili, hayupo. Majaribu yenu nyinyi hapa tu maneno maneno tu. Na wewe sasa unafika.